Inajiuza.
Mwenyekiti, ulitamani labda aweke taratibu gani ambazo wana Simba mnaweza mkahisi mkafurahishwa nacho pia?
Kabisa. Mimi nasema tu pengine hii nataka hapa darasa na kina Julio. Naye Julio amejiingiza kwenye vitu, anavunja kabisa legacy yake. Alikuwa mchezaji wa Simba, sasa hivi na yeye nani anajizalilisha, ameshaingia kwenye kundi la wahuni, kumlaumu Mo na kila kitu. Ila tunamwambia Julio alikuwa mchezaji, Julio amekuwa kocha, Julio amekuwa kocha timu ya taifa, aachane na vitu hivi, alinde heshima yake. Tunamheshimu sana. Tunamheshimu sana. Niseme tu tulichotakiwa sisi wana Simba kukaa na Mo. Mo, utaratibu si unauelewa? Simba atakuwa iwe na wawekezaji hao watatu. Sasa kama Simba atakuwa wawekezaji watatu, tunakuambia wewe tutafutia wawekezaji wawili wewe. Tafuta wawekezaji wawili unawataka wewe. Unawataka wewe waweke hapa ili twende sawa na serikali. Twende sawa na serikali. Sasa baada ya kutafuta nimewaleta hawa hapa. Mmewakubali, tumewakubali. Haya, sasa tunachofanya tunauza hisa. Mo, uza hisa zako 19. Sisi tunauza 20. Tubaki na 31. Wewe ubaki na 30, sisi tubaki na 31 kama wanachama. Sema tu sisi tu juu. Hizi 19 na 20 tukijumlisha idadi yake itakapotagawa kwa hao wawili. Mo, mimi nafikiri asingekataa hicho. Kwa sababu bado yeye angekuwa yuko juu. Simba sisi wanachama tuko juu 31, yeye ana 30 na hao wengine pengine wangekuwa na 20 20. Bado yeye yuko pale. Sawa, kulikuwa hakuna shida hicho kitu. Mimi nafikiri tu viongozi au tunaosema viongozi wetu hawana ubunifu. Wakishirikiana na wahuni wa Friends of Simba. Wakati Simba inayumba, wakati Simba inadolola, wao wamekuja pale walikuwa wanapiga hela tu. Watu wanatengeneza majezi, hatuelewi hela ya jezi zinakwenda wapi. Leo hela zinadhibitiwa, zinajaribu kuingia, watu wanataka sasa kuiona Simba sasa imetangazika, wanataka sasa Simba waje wapige hela vizuri. Kumbe ndio wanataka kuja kuiua Simba. Simba tunashuka sasa hivi. Simba sio mpaka leo kwenye mashindano haya sisi kuwa na pointi moja. Kundi letu lilopangwa tunasema ni bovu. Kundi bovu na lilikuwa kundi la ovyo. Mpaka dakika hizi tulikuwa mpaka mechi ya juzi tuna pointi 12 au 15. Timu tulizopangwa nazo kweli tumepangwa timu mbili kubwa, lakini sasa hivi sio timu, imebakia majina tu. Petro Atletico sio ile tunayoielewa sisi. Esperance sio tunayoelewa sisi, ilichukua ubingwa. Esperance imeuza kabisa ile pale. Tulikuwa tunampiga nje ndani yule. Wale Stade Malien ile mechi ya kwao walikuwa bado hawajakaa sawa, walikuwa wanafungwa tu. Leo anakuja pa Stade Malien na nafikiri mechi aliyocheza Angola ka draw au kashinda. Ka draw maka ana point 8 anaongoza kundi. Sasa anapokuja hapa unategemea anakuja kufanyaje? Maka tayari kishabadilika, ameshabadilika maana yake.
Yaani mpaka sasa hivi hata ukishinda mechi zako humpiti.
Sawa. Sasa hivi tumeshakata tamaa, halipo tena. Swala la sisi, swala hilo limekufa.
Kwani hauendi? Swala limekufa hilo.
Sasa hivi tunatimiza tu ratiba.
Mnajipanga mwakani.
Tunatimiza ratiba. Tunatimiza ratiba. Ila tu ninachosema wana Simba nchi nzima. Tunatoa chapisho hilo nchi nzima. Wana Simba nchi nzima. Hawa wanaojiita influencers. Sawa? Influencers.
Kwani katiba inaruhusu au hairuhusu?
Nini?
Katiba hairuhusu kwamba my friends wa Simba wawepo?
Hakuna kitu hicho. Hakuna influencers. Katiba inamzungumzia mwanachama.
Inakuwaje wana nguvu sana hawa my friends?
Ndio tunashangaa wamevitoa wapi? Na uongozi huu kama unaruhusu influencers wawe na nguvu unatoa wapi? Tumelikataa kundi la Friends of Simba. Leo unauliza influencers wa nini? Friends of Simba ni kundi ambalo lilikuwa lina hela. Leo unaruhusu influencers njaa, hata ukimpa 200 anabadilika. Leo kasema hichi, kesho kasema hichi. Sasa anakuwa kigeugeu, ni adui. Kwa hiyo tunasema wa kuwaogopa influencers kama ukoma. Kuna kundi sasa la watu watano. Huyu anachosema na mimi nilikuwepo, tulikwenda pale kutaka kusikiliza anakuja kuzungumza nini. Kwa sababu hata tulipowaambia, tulipowauliza kiongozi huyu ni nani? Wao wakasema kiongozi. Sisi tukajua pengine anakuja mwekezaji Mohamed Mo, pengine atakuongea na sisi. Au pengine amemtuma mwenyekiti wa bodi au CEO pengine anataka kuongea. Kutoka je, jamani tumeferi wapi? Sawa. Kumbe mwenyekiti. Na hata alipokuja mwenyekiti tukajua pengine ana point ya kuzungumza. Sawa. Tulipomuona amekuja, lakini hakuna kilichozungumzwa. Tukaona kwamba hiyo kwa sababu tu ya kuferi. Ameshaferi, maji sasa yako shingoni. Sawa. Ameshachelewa. Kwa sababu unakuja leo muda wako umekwisha. Maka mwishoni bado siku wiki tu ndio unakuja kuita hao influencers. Influencers tuna nguvu gani sisi ya kuwashawishi wana Simba wote turudi kundi moja?
Mwenyekiti, labda lengo haswa ambalo unatamani liwafikie wana Simba ni nini labda?
Hawa influencers kuogopa kama ukoma, hawafai, ndio wanajaribu Simba. Hawa influencers. Na nafikiri wanajitengenezea uadui na wana Simba. Simba ni kubwa kushinda wao. Simba ni kubwa kushinda mwenyekiti wa Simba. Simba ni kubwa kushinda bodi ya Simba. Simba ni kubwa. Sawa, Simba ni kubwa kushinda uchaguzi mkuu. Labda tulielewe hilo. Simba ni kubwa kushinda uchaguzi mkuu. Hakuna aliyekuwa mwenye nguvu, hakuna aliyekuwa yuko juu zaidi ya klabu, zaidi ya nembo ya Simba. Sawa sawa. Na ndio maana unakuta yeye mwekezaji anazungumza lakini bado Anaogopa. Hawezi kama angekuwa anaweza tu kufanya hivi basi angeweza akaoze bilioni 87 zake mara moja. Lakini anatafuta utaratibu wa kisheria. Na nafikiri jana kama unafikia amechapisha, na wewe umeliona chapisho lake. Anataka hela zake atuachie Simba. Je, ndugu yangu Mnandi, utachangia hata 500,000?
Mnamlipa?
Namuuliza ndugu mdogo wangu Mnandi, utachangia 500,000? Sasa na kwa sababu namfahamu na namuweza mdogo wangu, namwambia hiyo kwa sababu ni mdogo wangu na yuko upande wangu na tuko pamoja kwenye lile kundi la wale wapiganaji.
Mnamlenga sana Mnandi.
Na shangaa amebadilika kwa mpiganaji, anabadilika. Shida ni nini? Shida ni nini? Wenzake wanamtumia. Wale wameidiwa pesa ni wao wao.
Wakina nani?
Influencers unaambiwa wao. Kuna baadhi ya wengine viongozi wameidiwa pesa pengine.